Naam, kama kawaida nakukaribisha kwenye dawati letu la ripoti. Pia nachukua fursa hii kukufahamisha kuwa ari na jitihada za kufanya NEMU Media kituo cha ripoti second to none kwa kukupasha yanayojiri kwenye ukumbi wa kisiasa, habari zinazochipuka na udadisi wa waandishi kwenye mitandao ya kijamii bado ipo. Hivyo basi, kama ilivyo desturi yetu, iwapo hujasubscribe na kuomba kwa moyo mkunjufu ubonyeze alama ya kusubscribe na kisha alama ya like chini ya chapisho hili. Tarehe 14 katika ukumbi wa kata ya Nairobi County Hall, kamati ya bunge ya ajira ikiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula walipiga msasa mawaziri wateule Lee Kinyanjui kama waziri wa biashara, William Kabogo kama waziri wa teknolojia na mawasiliano na Mutahi Kagwe kama waziri mteule wa kilimo. Lakini kabla nisonge mbele na habari za siku ya leo, ningependa usikilize watatu hawa walioweza kuzungumza katika mchakato huu.
Let me just say that I want to say thank you. First, to take this opportunity to thank His Excellency the President for this appointment or nomination.
To an individual, not to the government. So the matter is simple. Here is a vaccine. It is for foot and mouth disease. You have a goat. Do you want the goat to be vaccinated? You say, yes, I want to be vaccinated. We vaccinate. You say, no, I don't want my goat to be vaccinated. Sawa.
It. That was very irresponsible of the Honorable J.B. Muturi, if I may say so, Speaker, without saying more. If I was or I were on his position or in his position, I would have taken my dissent to the appointing authority. And if I was afraid of facing the appointing authority, I would go to cabinet and air it there. And if I'm not satisfied, tender my resignation. I resigned.
Kulingana na Mutahi Kagwe, yuko tayari kutumikia taifa la Kenya chini ya uongozi wake Rais William Ruto. Hata ingawa kabla ya kuteuliwa kwake, Mutahi Kagwe alikejeli na kukosoa utawala wake. Usemi wa Mutahi Kagwe uliibua hisia kwenye mtandaoni ya kijamii, mmoja hapa akichapisha kwenye Twitter na kusema, "I thought Mutahi Kagwe would reject the job offer after being a critic of this government for the last 2 years. All these guys are just the same." Je, Mutahi Kagwe ataidhinishwa kama waziri wa kilimo ama atafurushwa? Hasa kufuatia hisia zake kuhusiana na chanjo kwa mfugo ambao ni mojawapo wa mradi mkuu Rais William Ruto anakusudia kufanya. William Kabogo pia kabla ya kuteuliwa kwake kama waziri wa teknolojia na mawasiliano alikejeli na kukosoa utawala wake Rais William Ruto. Lakini baada ya kufikiwa na ujumbe wa kuteuliwa kwake mnamo tarehe 20 mwezi Disemba mwaka uliopita, kupitia mtandao wake wa Twitter alichapisha na kusema, "Grateful to the President for the trust and honor of nominating me as Cabinet Secretary for Information, Communication and Digital Economy. Thank you, Mr. President and the people of Kenya for this opportunity." Naam, William Kabogo kama nilivyokuchapishia kwenye video akijibu swali la kana kwamba waziri wa sasa wa utumishi wa umma Justin Muturi alikosea kwa kukosoa serikali dhidi ya utekaji nyara, Kabogo alimkashifu Muturi na kwa kutowajibika na kusisitiza ingekuwa ni jambo la busara iwapo angejiuzuru. Je, kujiunga na serikali kwa kiwango cha waziri ina maana uhuru wako wa kujieleza umekandamizwa? Lee Kinyanjui, gavana wa zamani wa Nakuru, mkejeli na mkosoaji mkuu wa Rais William Ruto. Hujambo mtazamaji wangu, ningependa utazame ikiwa ni baada na kabla ya kuteuliwa kwake.
To express my gratitude for the opportunity to serve my country, or to be nominated to serve my country by the President. And I really want to say that I take this as a very solemn moment. We don't always get time to serve our country.
Tunasema huwezi ukamsomesha mtoto lakini siku ya graduation nampatia wheelbarrow. Baada ya kusoma miaka 4 nampatia wheelbarrow.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na jinsi mchakato huu ulivyotekelezwa? Ama kwa kweli mchakato ni kwa ajili ya kuafikiana na matakwa ya kikatiba.